Sasa Mwananchi la leo, habari hiyo mnayozungumza limeiweka katika wino mweusi kama msiba,
Naam. Ndio.
Janga msiba huo,
janga, msiba,
Msiba mzito ule Sheikh.
janga hiyo,
Inna lillahi
janga
wa
wa inna
wa ini.
inna lillahi rajiun.
lillahi rajiun.
Sasa Mwananchi linaandika msichana kubakwa na kundi la vijana da, kelele za haki zinasikika.
Haki!
Sawa kwa wote,
Kwa wote.
Sheria!
ifate mkondo wake, ifate mkondo wake.
Msemo mpya huo.
Sababu huo
Sheria haipingwi Sheikh.
Sheria haipingwi,
haipingwe bwana,
Sipindishe pindishe.
sheria haipingwi chumvi.
pindishe ndimo.
Yaani usipake chloroquine asali. Yenyewe ni chungu tu.
Imenyoka, imenyoka.
Chloroquine hata ukiipaka asali.
Tunaijua. Hili hatukubali. Nakwambia hivi, ni sisi tu ili taifa waungwana na watu wana subira na watu wastaghfirullah wastaghfirullah, tumuogope Mungu nyingi.
Ndio. Leo tunaingia siku ya tatu au ya nne, bado
Kimya.
Totolo.
kimya kimetanda, giza
Uchunguzi unaendelea,
Upi?
bado.
utaratibu wa kushughulikia unafanyika.
Upi? Upi? Tupeni basi, mnashughulikia nini?
Sasa wewe
Tupeni kampuni maalum ya uchunguzi, tukuleteni hawa watu asubuhi na mapema.
Mapema tu.
Sasa Mwananchi la leo limeandika Waziri Masauni atoa kauli akiahidi wahusika wote kutiwa mbaroni.
Naam.
Mwabukusi LHRC wataka polisi ichukue hatua na kusimamia haki. Mwananchi lafichua ukubwa na chanzo cha tatizo na sheria husika.
Tunaomba chanzo na ukubwa.
au kubwa.
Yaani kaa kwa kutulia.
Yaani leo hatutoki.
Hii yani mimi nakwambia mpaka wiki, yani mpaka tunaona wako mahakamani.
Hii unavunja kipindi, unapokea simu tu hapo. Piga simu.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Unasemaje? Nipe maoni yako.
Haya,
Mimi nakwambia ni hili taifa tu.
kinachosababisha kwanza matukio kuendelea.
Kumbe hapo.
Wakili Bashiri Yakubu anabainisha kuwa changamoto kubwa ipo katika sheria, akieleza kuwa adhabu zilizowekwa haziwafanyi wanaofanya uhalifu kwa njia ya mtandao kujutia makosa yao. Sheria zinasemaje? Kwanza, licha ya kuwapo kwa sheria inayohusika moja kwa moja na makosa yanayofanyika mtandaoni, bado yameendelea kutokea na ukubwa wake umezidi kuongezeka siku hadi siku. Athari kisaikolojia. Mwanasaikolojia Jacobo Kilimba anasema kiasi kikubwa wanaofanya vitendo vya kurekodi na kusambaza picha za faragha ni matokeo ya kuwa na maumivu au kuwahi kupitia ukatili, hivyo kufanya hivyo kama ni njia ya kujifariji. Bwana, mimi ndugu yangu alishafanyiwa hivi. Ndugu yangu si hivi, ngoja tu, ngoja na itoke tu.
Sasa wewe malizia, sina kusubiri wewe malizia, sijui tuongee.
Sasa Mwananchi jana nimezungumza na Masauni. Kwanza anasema tunalishughulikia, mchakato unaendelea. Maneno mchakato, najua ndugu yangu Ndimu huwa uyapendage neno mchakato.
Ni mchakato.
Na upembuzi yakinifu.
Ila ni
Mchakato la upembuvu. Mchakato unaendelea wa kuwakamata na kuhakikisha tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria. Mchakato unaendelea wa kuwakamata, yani kunahitajika mchakato wa kuwakamata watu ambao sura zao tayari zinaonekana hadharani. Yule aliyechoma kule, mbona haikuchukua hata mchakato?
wewe.
Yule kule Mbeya kulihitaji mchakato, ilivyotoka tangazo tu kwamba tunamuomba huyo ashikwe mara moja.
Tuna ushahidi wa vitu vingi ambavyo vimetokea, havikuhitaji michakato.
Watu sura zao zinaonekana, watu tunaishi nao, watu wako humu mitaani, tunahitaji mchakato.
Aliyefanyiwa kitendo yupo.
Aliyefanyiwa kitendo yupo na anamjua bosi wake, tunahitaji mchakato. Jamani.
Unajua sijui.
Leo siku ya ngapi leo?
Mimi sijui lolote. Sijasikia taarifa yoyote. Nafuatilia hili swala kwa karibu mno. Labda mnisaidie, kuna vyanzo vingine wenzangu mnapata habari ya hili tukio.
Ujue Zembwela nikwambie kitu. Yaani hili linasababisha hata mambo mengine yasimame.
Kweli?
Wao hawajui tu. Unajua nchi iko hapo sasa hivi. Sio najua.
Yani nchi yote akili na masikio ni katika tukio hili.
Unajua bahati mbaya sana wako mbali sana na ukweli. Bahati mbaya hawajui.
Yaani
Huu ndio ukweli.
Yaani hawajui nini kinachozungumza.
wanachukulia poa.
Ndio maana nikasema hivi, ukifungua line za simu hapa Zembwela, waseme Hutoamini.
Nakwambia hivi, Hutoamini. Mambo ambayo sisi tunapokea kutoka kwa raia, hili inaweza kaathiri vitu vingi.
Hutoamini. Hutoamini.
Ndio.
Yaani hili tukio niwaambie ni kipimo kikubwa sana sana cha uadilifu hili tukio.
Hawajui. Alafu wazee siku za karibuni wamekuwa kwenye lawama sana.
Kipimo kikubwa sana cha
Alafu bado wanapiga danadana kwenye hili.
Tukio kama hili. Sasa iko nukuu ya kaka yetu Mwabukusi. Yeye anasema kila binadamu anastahili heshima, haki na usawa katika jamii yetu. TLS inatoa wito kwa jamii kusimama pamoja, na hii ndio unachokifanya wewe sasa hivi Bwana Ndimu, kusimama pamoja kupinga udhalilishaji, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia wa aina yoyote, ikiwemo kuacha mara moja kusambaza video zinazohusu tukio hili ili kulinda haki ya mwathirika.
Sawa.
Kurasa za magazeti.